Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea, ndio nahodha wako wakati huu. Lakini wacha nikwambie, tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya mabati hapa. Nazungumza na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri, uwezeke nyumba yako na paa yako ionekane ya kijanja kweli kweli. Ukinunua mabati utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi bwana, ukinunua mabati mengi kuanzia 80 unapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Karibu tupige story baada ya kutazama mchezo wa watani wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa nyumbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, Young Africans wakiwa wageni wa mchezo huo, na dakika 90 zikaenda kwa wageni wa mchezo Yanga wakawachakaza vilivyo watani wao, kipigo cha mama mkanye mwanao, kipigo cha paka ambaye amedokoa mboga, kipigo cha mtoto ambaye amekataa kwenda shule, mabao 5-1. Unaweza kusema amsa wamekula watani, hivyo ndivyo unavyoweza kusema. Matokeo haya ni machungu kweli kweli kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni mazuri kwa Young Africans. Tuko na Dominic Salamba, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Tunataka tupate uchambuzi wa kina kutoka kwake baada ya dakika 90 kutamatika. Dominic Salamba, kwanza uko vizuri bro?
Namshukuru Mungu za kwako.
Ndio bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza hongera sana kwa matokeo haya ambayo tuliyapata kabla ya mchezo wenyewe. Unakumbuka sijui?
Nakumbuka vizuri sana na tunamshukuru Mungu, na ndio maana ya kuwa tunafanya hizi kazi, kwa sababu hatufanyi tu kwa sababu pengine tunafanya kwa sababu tunafuatilia, maana yake lazima patakuwa pana ufundi, lakini pia lazima uwe na uwezo wa kuweza kufuatilia takwimu.
Ndio.
Wanasema records zile zinaweza kukusaidia kuweza kujua mambo ya wakati huu na wakati unaokuja. Kwa ukiangalia hizi mechi za dabi nishakaa muda mrefu nikazifanyia upembuzi yakinifu na kuweza kuona ambavyo zinakuwa tabia zake na baadaye matokeo yanakuwaje. Ndio maana imekuwa rahisi hata kuweza kufikiria nini kitakwenda kutokea katika mchezo ambao umetokea katika siku ya jana na matokeo yakienda kama vile ambavyo wengi tulikuwa tunatarajia.
Ndio, nikukumbushe tu ya kwamba tulifanya uchambuzi kuelekea kwenye huu mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga. Dominic Salamba ni miongoni mwa wachambuzi ambao tulifanya nao uchambuzi wa kina kweli kweli, uchambuzi yakinifu kuelekea kwenye huu mchezo. Maneno yake ya mwisho na nukuu baadhi, alisema ya kwamba mchezo wa Simba na Yanga si mchezo mwepesi, lakini aliongeza kwa kusema ya kwamba yeyote yule anayetaka kwenda kupata pesa ya muhindi basi aweke GG, yani watafungana na mabao ni zaidi ya matatu yatakuwepo. Hizi timu lazima zifungane. Lakini pia kwenye zile dakika 90 nilimwambia nani unampa asilimia kubwa, aliniambia Young Africans nampa asilimia 70 ya huu mchezo kupata matokeo. Hakika yamekwenda kutimia kile ambacho alikizungumza Dominic Salamba. Ndiyo maana nimeanza kwa kumpa kongole mwamba, maana alichokisema kimekwenda kutimia. Hiki tunaita kwamba ni ukomavu katika soka hasa la hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe mabao matano yalifungwa mawili na Maxi Mpia Nzengeli, moja Kennedy Musonda, moja Pacome Zouzoua, lakini na lingine lilifungwa naye mchezaji kutoka pale Ouagadougou, si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki. Dominic Salamba, mimi nataka utuambie dakika 90 zile zilikuwa ni dakika 90 za aina gani? Lakini pia nataka utuambie Young Africans walikuwa wazuri wapi wakawawini wekundu wa Msimbazi Simba na kuadhibu kipigo cha mama mkanye mwanao sihitaji mazoea.
Kwanza nafikiri mpira ulikuwa una momenti za aina tatu tofauti. Mechi ilivyokuwa imeanza, dakika za mwanzo kila timu iliingia na tahadhari kubwa sana, kwa sababu nafahamu ni kila timu inaamini kwamba ulikuwa ni mchezo ambao kama watapata matokeo ungeweza kuwasogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Okay. Ndio. Kuna sehemu nyingine, yes.
Tulizungumza, ukiwaangalia Yanga walikuwa wanatamani kupata matokeo ili waweze kufidia pointi ambazo walikuwa wamezipoteza kule katika mashamba yale ya mpunga kwa EF magoli baada ya kupoteza kwa magoli 2-1.
Kwa EF. Ndio.
Lakini Simba alikuwa na advantage baada ya Yanga kupoteza, yeye alikuwa ana ushindi wa 100%. Kwa hiyo kama angepata matokeo na kuweza kushinda kwenye kipolo dhidi ya Mashujaa, maana yake angekuwa anamwacha Yanga kwa alama 6. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa Simba anatamani kuweza kuongeza alama, lakini Yanga aweze kupunguza gap. Kwa hiyo walianza Kila timu kwa tahadhari kubwa, ndio maana hata kasi yake ya mchezo haikuwa kubwa, lakini dakika ya 3 ya mchezo ndiyo ilikwenda kubadilisha atmosphere, kwa maana kwamba baada ya Yanga kufanikiwa kupata goli la mapema ikawalazimu Simba na wenyewe kuweza kufunguka na kuweza kutoa reaction kubwa ili wapate matokeo kusawazisha. Na ni kweli ndani ya dakika 10 za mwanzo tulishuhudia magoli mawili yakipatikana, kwa maana dakika 3 na dakika ya 8. Baada ya pale tena timu zote zikaja zikafunga na kuto kuruhusu concede goli lingine ili pengine wasije wakahama kwenye plan. Uliwaona Simba wakati mwingi walikuwa hapo compact katika uwanja, kwa namuona mtu kama Fabrice Ngoma, mtu kama Kanuti, wakati mwingi walikuwa wanakaa nyuma ya walinzi na kufanya viungo kama wakina Saido pamoja na Kibu Denis waje kuchukua mashambulizi chini, wakiamini kwamba Yanga ukiwapa uhuru kwenye sehemu ya katikati, uwepo wa mtu kama Aucho, mtu kama Pacome, mtu kama Ziki na Maxi unaweza kwenda kuadhibu, kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kuweza kudevu mpira na kuweza kusogea kwenye eneo lako la mwisho. Kwa hiyo mpaka tunakwenda mapumziko, ulikuwa ni mchezo ambao kila timu ilikuwa inashambulia kwa tahadhari kubwa. Wale walikuwa wanashambulia wakiwa wana idadi ndogo ya washambuliaji, ili kama ikitokea mashambulizi hayafiki mwisho waweze kuwa na uharaka wa kurudi na kuweza kuziba mianya na kupunguza mazingira ya one against one. Lakini kipindi cha pili Yanga ndio walinufaika, kwa sababu Yanga waligundua kwamba Simba hawakuwa much more reactive kwenye eneo la katikati. Wana viungo ambao wanapenda kuchezea mpira lakini hawapendi kugongana, na nilishangaa kuweza kuona mtu kama Mzamiru Yassin ambaye tunajua ana kazi kubwa ya kuchafua hakuweza kuanza. Kwa ukiangalia kwa tabia za mtu kama Fabrice, anapenda kucheza kwenye space, anapenda open play, apende kugongana, ni mtu ambaye akimbia eneo kubwa. Lakini pia Kanuti kwa siku za karibuni amekuwa hana kasi kubwa ambayo tulikuwa tumezoea. Kwa Yanga waliona mapungufu na walichokifanya wakahamishia nguvu kutoka pembeni na kuja katikati, na mbaya zaidi Simba baada ya kuingia kipindi cha pili na wenyewe walikuja na dhamira ya kwenda kutafuta matokeo. Kwa hiyo wakaruhusu kufungua mchezo huku wakiwa hawajatambua kwamba inapokuja kama itakwenda kuwa ni open play, Yanga wanafaa, kwa sababu Yanga fitness level yao ni kubwa kuliko Simba, na ndio kosa ambalo walifanya kuweza kufungua mchezo, na Yanga wakaopti kupitia katikati, na unaweza kuona zile space ambazo zilikuwa zinaachwa na Kanuti pamoja na Fabrice Ngoma zikaenda kuwanufaisha watu kama kina Maxi Pacome ambaye kimsingi alikuwa ni kama free, alikuwa anatokea kulia na kushoto, na hasa uwezo wake wa kuweza kudibu mpira kwa sehemu kubwa ndio uliofanya Yanga waweze kuwa hatari, huku wakaenda kunufaika na madhaifu ya Simba kwa sehemu katikati, kwa sababu sehemu katikati palikuwa panabakia na watu wawili, kwa maana Kanuti pamoja na Fabrice. Huku ukimwangalia mtu kama Dani Saido, timu ilikuwa ina mpira ulikuwa umuoni katikati, na baada ya kuumia Kibu Denis ambaye wakati mwingi alikuwa anakuja kuongeza namba, manake ikafanya Simba sasa waweze kuwa na idadi ndogo ya watu katikati, viungo watatu ambao walikuwa wanakutana na viungo watano wa Yanga ambao wana maarifa na kasi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa tofauti ya mchezo, na ukiangalia katika magoli manne ambayo alikuwa kipindi cha pili, magoli matatu ama magoli yote manne yalikuwa mpitia eneo la katikati kutokana na madhaifu ya safu ya kiungo ya Simba kushindwa kuweza kuziba mianya na kutoa space kwa Yanga kuweza kupenetrate.
Ndio, Kibu Denis Mkandaji ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mchezo mzuri sana hapo jana, na mwisho wa siku kabla hajatoka alisaidia timu yake kupata goli moja ambalo lilipata dakika zote 90 za huo mchezo. Dominic Salamba, kutoka kwake Kibu Denis haukuwa mpango wa mwalimu. Unadhani kutoka kwa Kibu Denis kulichangia pia klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupigwa kipigo hiki cha mama mkanye mwanao?
Unaweza kusema kuna baadhi ya asilimia zilichangia, kwa sababu ujue uzuri wa Kibu kwanza ni mchezaji ambaye ana matumizi makubwa ya nguvu, lakini amebarikiwa kuwa na kasi pia, na walinzi wa mpira wa miguu hawapendi kukutana na mtu ambaye ana nguvu na ana kasi. Yaani unakuwa unawafanya walinzi washindwe kutulia. Lakini faida nyingine ya Kibu ni mtu ambaye timu ikiwa ina mpira anakusaidia kwenye kuweza kuaccelerate mpira, timu ikiwa ina mpira anarudi nyuma na kuja kuongeza idadi ya namba. Kwa hiyo kuna wakati anakwenda kuziba madhaifu ambayo pengine ungeweza kuiona kwa Kanuti pamoja na Fabrice Ngoma, sababu anaingia ndani na kuja kuchukua mpira. Kwa hiyo uwepo wake ulikuwa unawafanya walinzi wa Yanga wote watatu, kwa maana kuanzia kwa wedha kama anapitia kulia, kwa hiyo Jobu pamoja na Baka itawalazimu wasitoke, lakini pia kama anapitia kulia ya Okwasi itamlazimu asubiri, kama anapitia kushoto itamlazimu Lomalisa aweze kusubiri. Kwa Yanga ilikuwa na watu watatu ambao walikuwa hawako free kwenda kufanya majukumu ya ziada, kwa maana ya kwenda kushambulia, kwa sababu anajua kwamba kama tutakwenda kushambulia kwa kasi alionao Kibu Denis, kama atapigiwa mpira itakuwa ni ngumu kuweza kumkaba na kuweza kuleta madhara. Kwa hiyo Yanga ilikuwa inaacha Walinzi watatu na katikati wamebakia watu wawili. Kwa hiyo eneo la mbele la ushambuliaji lilikuwa alizidi watu wanne ambao walikuwa wanakutana na watu watano wa Simba. Kwa hiyo kwa maana in numbers Simba walikuwa na faida. Kwa hiyo baada ya kutoka Kibu, maana yake Yanga wakawa hawana tena mtu ambaye wanaweza kumkaba watu wawili. Ukiangalia spidi ya Chama tunaifahamu, ana spidi kubwa, anaweza akakuacha hata labda sentimita 50 na bado kabla hajasogea ukaweza kumkuta, sababu ana maarifa makubwa lakini kasi yake sio kubwa. Ukimwangalia Saido the same, Baleke ni watu ambao hawana kasi kubwa, watu ambao wana akili tu kubwa. Kwa hiyo baada ya kutoka kwa Kibu, manake Yanga wakaenda kulifungua eneo. Unaweza kuona goli la pili ambalo Yanga walifunga, pasi ya moja kabla kwenda kwa Aziz Ki ilikuwa imetoka kwa mlinzi ambaye alikuwa ni Baka. Baada ya kuwa amepola mpira akasogea, akamsogea Aziz Ki. Ilikuwa sio rahisi kumuona Baka akiwa kwenye yale maeneo. Kwa nini alisogea? Kwa sababu tayari kulikuwa hakuna mtu wa Simba ambaye anaweza kwenda kumsumbua Jobu na Yao Yao au na Lomalisa ambao atabakia. Kwa hiyo Yanga walipata advantage ya namba ya mlinzi mmoja, mlinzi wa pili, kuna wakati Jobu naye alikuwa anapanda na kwenda kuongeza watu kwenye eneo la katikati, eneo ambalo Simba walikuwa hawana nguvu kubwa. Kwa hiyo Yanga walikuwa na watu watatu mpaka watano na kuwafanya wawe na nguvu ya kuweza kushambulia. Na ukiangalia mipira yote ambayo ilizaa magoli kipindi cha pili, mipira ambayo Simba walikuwa wanakwenda kushambulia, Yanga wanaiblock. Wanapoiblock tayari Simba wanakuwa wako nje ya shape na kufanya Yanga wao wana distance kubwa. Ona goli ambalo linafunga goli la pili, distance ambayo aitoka nayo Aziz Ki na mpira ameweza kusogea, alikimbia takriban karibia hatua 4, kitu ambacho si cha kawaida kwenye mpira kupata space tena katikati kama mita 3 mita 4 huko free. Maana tayari Simba walikuwa wamegawanyika. Angalia goli ambalo wanakwenda kufunga Aziz Ki, mpira ambao alikuwa ameuchukua nani Mzize, alikimbia na mpira muda mrefu mpaka anafika hatua anasimama, anafanya timing ya kutaka Aziz Ki aweze kupita kama milisecond, kama sekondi 10 alidribble akaenda akasimama. Bado akawa hana yani disturbance yoyote, akaweza kuangalia. Kwa nagundua kwamba sehemu ya katikati Simba ilikuwa imeachana na kufanya Yanga waweze kuwa na uhuru wa kuweza kuchagua maeneo gani wapeleke mpira. Kwa hiyo kutoka kwa Kibu kuliongeza kwa kitu kwa upande wa Yanga kufanya plani yao iweze kufanikiwa kwa 100% na kweli wakafanikiwa, na ingekuwa hata kwa umakini maana Yanga wangeweza kutengeneza magoli 7. Kuna goli ambalo lilikosa Maxi, alikuwa yuko peke yake, kwa goli ambalo lilikosa Pacome alikuwa yuko peke yake. Kutokana na Yanga waliweza kumonopolize eneo la katikati kwa 100% ukompea na viungo wa Simba ambao muda mwingi walikuwa timu ilikuwa ina mpira, walikuwa wanashindwa kuweza kuziba gap na kufanya Yanga wapate ngumu kuweza kupenetrate.
Ndio, Dominic Salamba, hapo hapo nataka tumalizie kimoja hivi ambapo mashabiki kadhaa na wanachama wa timu mbalimbali wakiwemo wafuatiliaji wetu Data Sports, kuna Shabani Mwalimu Mwenye Mkuu, kuna Joy Salum, lakini pia kuna mwingine anaitwa Baraka Poani waliniuliza bwana, akisema ukikutana na Dominic Salamba muulize hili swali baada ya mchezo huu kutamatika. Baada ya mchezo huu na Yanga kupata ushindi huu wa matokeo ya mabao 5-1, je, unaweza kusema sasa Yanga bora kuliko Simba ama mchezo huu hauwezi ukatenganisha ubora wa Simba na Yanga?
Katika misimu hii mitatu hii kitu nimekuwa nikizungumza, lakini kuna watu wengine wamekuwa hawapendi kusikia. Ujue mpira wetu ni mpira ambao wakati mwingine tunaupaka sana mafuta na tunajaribu kutengeneza uwiano. Wakati mwingine unatusaidia kuweza kuamsha hamasa, lakini wakati mwingine hautusaidii kwa sababu tunashindwa kuzungumza uhalisia uliopo. Kwa msimu uliopita, msimu huu Yanga ni bora kuliko timu yote Tanzania kwa maana ya numbers, kwa maana ya kiuchezaji, kutengeneza uwiano limeweza kudhihirika, na kuna faida nyingi ambazo Yanga wanazo kama timu. Hata kama jana wangepoteza, bado Yanga isingeweza kutoa ubora wao kwa maana ya numbers. Kwa hiyo walichokifanya Yanga ni kwenda kuthibitisha ubora walionao. Kama wangepoteza, pengine watu wangeendelea kubisha kwamba hawa sio bora. Kwa hiyo jambo jana ni kwenda kuonyesha kwamba wao ni bora na ubora wao ulianza tokea msimu uliopita. Angalia rhythm yao wakiwa watengeneza mashambulizi, angalia timu ikiwa inapoteza mpira ile aggressiveness ya kutafuta mpira, angalia movement zao za kwenda kutafuta matokeo, angalia timu inapata matokeo kupitia pande zote. Jana watakuwa ni shahidi, wamefunga kutokea kulia, wamefunga kutokea kushoto, wamefunga kutoka katikati. Maana yake ni timu ambayo inatengeneza uwiano sahihi wa namba kwenye kila maeneo ya kiwanja. Lakini pia angalia mchango wa walinzi wao, walinzi wote pembeni wanahusika kwenye kutengeneza mashambulizi, lakini pia wakinyang'anywa mpira wanarudi kuja kuongeza namba na kufanya timu yao iweze kuwa very compacted. Kwa hiyo kwa maana ya ubora, jana ilikuwa tu wanathibitisha Yanga wana kikosi bora katika msimu na msimu uliopita, ndio maana hata walicheza hatua finali ya kombe la shirikisho kutokana na ubora walionao, na hasa wachezaji ambao waliochukua katika msimu huu wamekuja kuongeza kitu ambapo walikuwa wameishia katika msimu uliopita. Kwa hiyo matokeo ya jana yamekuja kusimenti ubora walionao katika msimu uliopita na kuja kuendeleza katika msimu huu kwa kiwango bora walichonacho mpaka sasa.
Ndiyo, Yanga wamekuwa bora sana katika misimu ya hivi karibuni, lakini Yanga hii imekuwa ni ya moto sana. Ni maneno ya Dominic Salamba huyo akizungumza ubora wa Yanga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mengi umepata kusikia, lakini yote kwa yote amesema Yanga hata kama wangefungwa mchezo huo dhidi ya watani zao klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, isingefuta ubora ambao Yanga wako nao. Yanga hii ni bora kweli kweli.